Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Steven Rotal. Mimi ni Mtanzania niliyeweza kuokoka. Nimekutana na Yesu katika nyanja za ajabu sana. Kwa hiyo kifupi, nahitaji uweze kusikiliza ushuhuda wangu kupitia kwenye Sabora TV, na niko hapa kwenye studio hii za Sabora TV kukuletea wewe ushuhuda wangu jinsi Yesu alivyo wa maajabu. Sababu wengi sana wameweza kusikia ushuhuda wangu na wengi wameweza kukutana na nguvu za Mungu kupitia historia yangu. Mimi nilivyoweza kuokolewa. Kwa wale wasomaji wa Biblia wanaweza wakaweza kupata historia za Paulo. Paulo jinsi alivyokutana na Yesu ndivyo nilivyokutana na Yesu nikiwa hapa Tanzania. Popote msikilizaji wangu na mtazamaji wangu unapoweza kuifuatilia hii Sabora TV, sasa kaa tayari kwa kuweza kusikiliza huu ushuhuda wa ajabu na wa kusisimua. Kwa majina yangu kama nilivyotangulia kusema, mimi naitwa Steven Rotal, ni mchungaji na hudumu na kanisa la Foursquare Gospel Church International hapa Tanzania. Lakini kabla ya kuingia kwenye uchungaji, mimi nilikuwa kwenye dhehebu la Roman Catholic. Roman Catholic, hapo ndipo nilizaliwa. Babangu na mamangu walinilea nikakuzwa katika dini hiyo, na nikafikia umri wa kwenda shule, nikaweza kusoma shule ya msingi na pia sekondari, lakini niliweza kupatikana katika mikoa ya kusini. Mimi ni Mngoni kwa kuzaliwa, lakini wakati naendelea na mafunzo ya wazazi wangu, wamenipeleka shule hadi nimekuwa mtu mzima. Niliweza kupenda dini za mamangu na babangu, lakini ilifikia wakati shetani aliweza kunivaa nikiwa kama kijana. Sasa nilivyoweza kuvamiwa na tabia za kishetani, baadaye nikajikuta ule moyo na ile hali ya kuweza kuhudhuria kanisani imetoweka kabisa, na baadaye nikajikuta naingia kwenye vitendo viovu. Lakini wakati huo wazazi wangu, ndugu zangu walikuwa hawajajua kabisa mimi nafanya nini. Na wakati nilivyoweza kujihusisha na vitendo viovu, nikajikuta wakati fulani nimeingia kwenye hali ambayo sio sintofahamu. Nikajipata nakimbia kutoka Songea saa 9 usiku, nakimbilia mjini kwa sababu nilikuwa naishi kijijini. Nimekimbilia mjini na nilipofika mjini nikakimbilia mjini Dar es Salaam. Sasa nilipofika Dar es Salaam, huko ndiko nilikoweza kuingia kwenye dimbwi la uharibifu na nikaweza kupotea kabisa. Sikuweza kukumbuka tena kama kuna wanadamu wanatakiwa kuingia kanisani na kuweza kumwabudu Mungu. Sasa nilipofika Dar es Salaam, niliweza kupokelewa na ndugu zangu pale Keko Magurumbasi. Wakati nimeishi na ndugu zangu, niliweza kukutana na kijana mmoja wa Dar es Salaam, sitaki kuweza kumtaja kwa jina kwa sababu ni mtu maarufu sana kwa cheo cha ujambazi Dar es Salaam. Sasa huyo namhifadhi kwa jina. Sasa nilivyokutana na huyo kijana alinipenda sana, alikuwa ananiita anko, kwa hiyo tukawa naye karibu sana. Ule ukaribu ulipelekea yule ndugu aanze kunifundisha ujambazi, na wakati ameweza kunifundisha na kunifundisha na nikaweza kufikia viwango ambavyo sasa vya juu, na baadaye nikajikuta nimeweza kuvamiwa na pepo la utambuzi. Lile pepo la utambuzi lilivyoweza kunivaa liliweza kunisaidia kwa mambo kadha wa kadha. Ilikuwa kama nikiweza kuona mtu ana pesa kwenye mkoba wake, aidha kwenye pochi au kwenye mfuko, naweza kujua huyo mtu ana pesa shilingi ngapi na tunatumia mbinu gani wa kuweza kuzitoa hizo pesa. Lakini tulienda mbali zaidi, hata mtu kama anaweza kuongea, akiweza kuanza sentensi ya kwanza tayari nilikuwa nikiweza kuelewa anaenda kumalizia wapi. Kwa hiyo hilo pepo la utambuzi liliweza kunisaidia katika nyanja kama hizo, na wakati huo nilijiwekea guarantee, ikifika miaka 25 kwa gharama yeyote lazima niweze kuwa tajiri. Sasa wewe utaweza kujitafakarisha mwenyewe. Sasa wakati nimeendelea na tabia hizo, kama unaweza kusikia Panya Road Dar es Salaam, au wale waliokuwa wanapiga roba za mbao pale Dar es Salaam, tulikuwa miongoni. Lakini nikirudi nyumbani nakaa na ndugu zangu, naonekana mimi ni mtoto mzuri, ni mtoto mwema, ila nikiondoka pale nyumbani, nikiwa mitaani, ilikuwa sio yule ambaye wanamzoea pale nyumbani. Sasa niliweza kuishi maisha kama hayo, lakini ilifikia siku za siku Nikajikuta maisha ya kuishi Dar es Salaam nimekinai nayo. Nilikuwa natamani sasa niweze kuondoka Dar es Salaam nije kwa ndugu zangu walioko Mwanza. Nikaweza kuuliza pale nyumbani jinsi gani nitaweza kupata ramani ya kuweza kunifikisha kwa kakangu mkubwa ambaye yuko mjini Mwanza. Wakaweza kunisimulia, wakanipa maelekezo namna gani nitaweza nikifika mji wa Mwanza nitawezaje kumpata ndugu yangu. Na wakati huo hatukuwa na simu. Wakati huo tulikuwa tunatumia sana barua, kama sio barua au inakuwa labda mtu ameweza kuchorea ramani. Kwa hiyo nikachorewa ramani jinsi gani nikiweza kufika mjini Mwanza nitaweza kukutana na ndugu yangu. Sasa wakati najiandaa kuondoka kuja Mwanza, niliweza kumpora binti wa form 2 aliyekuwa anasoma Mgulani Sekondari. Kwa hiyo nikapita na yule binti nikaja naye Mwanza. Nilikuwa nafikiria Mwanza labda ni mji mkubwa kama vile ile picha Dar es Salaam niliyokuwa nayo. Lakini nilivyofika mjini Mwanza nikaona mji haunitoshi, ni mdogo tofauti na jinsi picha niliyoweza kuibeba kwenye akili yangu Mwanza ilivyo. Na kakaangu anafanya kazi mjini kati. Nilivyofika na yule binti nikaona nikitembea mjini kati na huyu binti wa watu, basi itaonekana mimi na tabia mbaya zaidi, mambo yangu yanaweza yakawa wazi, yakajulikana zaidi. Nilichokifanya, nilimtelekeza yule binti wa watu station. Wakati tulikuwa tunatumia treni, nikamtelekeza stesheni. Baada ya kumtelekeza stesheni, sielewi sasa huyu binti nini kilichompata na aliweza kurudije Dar es Salaam, mimi sielewi. Tuliachana hapo. Baadaye mimi nikampata ndugu yangu, nikachukua teksi nikampata ndugu yangu. Baada ya kumpata ndugu yangu, kanikaribisha nyumbani. Sasa nilivyofika nyumbani, kumbe taarifa zangu mbaya mbaya zimeshatangulia hadi nyumbani kwetu. Sasa nilivyoweza kukaribishwa, alikuwa na mke wake ambaye ni shemeji yangu. Sasa shemeji yangu alivyoweza kupata story, huyu ndio mdogo wako aliyekuwa anaishi Dar es Salaam. Kwa hiyo wakati kaka anaondoka kuelekea kazini, ameniacha pale nyumbani na shemeji yangu. Shemeji yangu alikuwa na wakati mgumu sana. Mara zote alikuwa anatetemeka, ananiogopa, naweza kumfanyia jambo lolote kwa sababu sasa sifa zangu mbaya zimeanza kujulikana sasa. Na wakati nilivyoweza kuendelea kuishi mjini Mwanza, baadaye nikakutana na rafiki zangu wengine, kwa sababu Waarabu wa Pemba wanajuana kwa vilemba. Kwa hiyo nikaweza kujua hapa mjini Mwanza watu gani ambao naweza kulinki nao, nikaweza kupata timu nyingine ya mjini Mwanza. Sasa nilivyopata ile timu ya mjini Mwanza, wale watu sasa nikawa nao ndio kampani yangu. Sasa nikitoka nyumbani, basi naondoka zangu mtaani na kuwa na hawa jamaa zangu. Sasa siku moja wakati tunatoka mtaa mmoja kwa wale wenyeji wa Mwanza, mtaa wa Kaluta kuingia mtaa wa Rwagasore. Tumetoka Rwagasore tunaingia Kaluta. Sasa tunataka tukunje mtaa wa Lumumba mjini Mwanza. Sasa tulikuwa na mission yetu ya kwenda kusababisha madhara kwenye mtaa mmoja kwa wale wenyeji wa Mwanza, mtaa wa Ribet. Sasa wakati tukiwa huko tunapanga ratiba zetu, tunaingiaje Ribet, na ilikuwa ni jioni ya Ijumaa, siku ya Ijumaa jioni kama saa 11, saa 10 hapo tunaelekea inaelekea saa 10, saa 11 hapo. Sasa wakati tunateremka ndani ya ule mtaa wa Lumumba, nimefika wima wa jengo la Shinyanga Hotel, wale wakazi wa Mwanza, mtaa wa Lumumba. Kule kwenye ukumbi kule juu alikuwa mhubiri anaitwa Fenon Fernandes na mke wake Ann Fernandes, pamoja akiongozana na Wayahudi wawili waliokuwa wakiendesha semina za wachungaji enzi hizo. Ilikuwa ni miaka ya 1994. Walikuwa wale, yule Muhindi pamoja na mke wake walikuwa wanawatia moyo wachungaji walioko kanda ya Ziwa ili kuwaimarisha, kwa sababu utumishi wao ulikuwa ni mgumu na watu walikuwa wanakejeli sana mambo ya Injili. Kwa hiyo sasa wale Wahindi walikuwa wakiwahimiza na kuweza kuwahamasisha na kuwatia moyo ili waweze kufanya kazi ya Mungu kwa waredi na kwa uvumilivu. Sasa mimi nikiwa na rafiki zangu sasa tunateremka mtaa wa Ribet, tuko kwenye ule mtaa wa Lumumba tunaelekea Ribet ili tukaweze kufanya maangamizi, uhalifu wetu ambao tumeuzoea. Sasa nikiwa wima wa ile jengo, kitu cha ajabu kilichonitokea mimi ambacho hakijawahi kunitokea kabla ya hapo. Ghafla niliona kwenye miguu yangu kama vile mtu kanishika miguu, siwezi kwenda mbele.
Kile nikijaribu kuinua mguu wangu siwezi, mguu hauinuki. Kile nikijaribu huku na kule, nilivyojaribu kwa namna nilivyoweza, nilishindwa kabisa. Wale rafiki zangu walikuwa wawili, mmoja akasimama huku na mmoja huku. Baadaye akaniuliza, ananiambia, Steve, imekuwaje? Naambia hata mimi kwa kweli sielewi kilichonipata hapa, kwa sababu kila nikiweza kuinua mguu wangu naona miguu hainuki, sielewi ni nini kinachoendelea hapa. Baadaye wale rafiki zangu wakaniambia, labda Steve, hapa kuna uchawi. Najua huu ni mji wa Mwanza bwana, labda kuna wachawi hapa wamekuchawia, ndio maana huwezi kufanya jambo lolote. Sasa tunakupa ushauri, labda tutangulie au tukusubiri hapa. Sasa wakati tunajadiliana na wale rafiki zangu, na kule juu kwenye ule ukumbi kuna spika ambazo zinasikika hadi hapa nje, kwa wapita njia wote wanasikia ile kelele za spika. Na wakati huo enzi hizo Mwanza haikuwa na population kubwa kama vile ilivyo sasa hivi. Sasa nimeganda pale na rafiki zangu wamenizunguka. Hao rafiki zangu wanajaribu kile wanaloliweza wanitoeje pale ili tuweze kuendelea na safari yetu. Ilishindikana. Baadaye wakaniambia sasa, nikawaambia sasa, ndugu zanguni, nyie tangulieni, lakini tangulieni taratibu. Mtakapoweza kufika kwenye junction ya Ribet, pale kuna mnara, kuna njia panda. So, mkifika pale kwenye makutano mnisubiri pale kwenye junction ili tusipotezane. Lakini mimi nikishafanikisha hapa kutoka, nitawakimbilia, nitawafikia hapo, msiwe na wasiwasi. Naambia sawa sawa. Basi wakaanza kutangulia, wanatembea kwa mwendo wa taratibu. Lakini wakati wametembea kama mita 10 kutoka pale niliposimamishwa, mita 10 mbele, ilikuja sauti juu ya masikio yangu, na kama vile kama kitu kimenifunika, alafu ile sauti ikasikika kwa mvumo huo wa sauti yangu unavyoweza kusikia. Kaniambia, nimekutafuta toka siku nyingi, nataka leo unitumikie. Sasa nilivyosikia hiyo sauti, nimekutafuta toka siku nyingi, nataka leo unitumikie, nikageuka pande zote, naangaza juu chini, naangalia ni nani huyu anayeongea na mimi. Ila sauti naisikia, ila sioni mtu. Ndio maana mwanzoni nimekutangulia kukwambia kama vile Paulo alivyoweza kukutana na Yesu njiani, ndivyo nilivyokutana na Yesu barabarani wakati nikienda kufanya uhalifu. Sasa baadaye nilivyoweza kuzunguka huko na kule kuangaza ni nani anayenisemesha, sikuweza kuona mtu. Baadaye sauti hiyo hiyo inaendelea ikaniambia, nataka uingie kwenye ukumbi huo. Sasa na mimi nilikuwa na marriage na walokole, huwezi, ilikuwa sio rahisi sana kuniambia habari za Yesu, unatafuta uadui mkubwa sana. Sasa naambia nataka uingie kwenye ukumbi huu. Sauti ikaongezeka tena, sauti ikajirudia tena. Nikamwambia siwezi nikaingia huku, najua kuna walokole huku, na mimi walokole na mimi ni chui na paka, haiwezekani, siingii huku. Sasa wakati napaza ile sauti na tunabishana na ile sauti, lakini mtu simuoni. Baadaye kilichotokea kama vile kuna mkuki niliyopigwa kwenye kifua changu kukabili maeneo ya moyo. Maumivu niliyoweza ku experience, sijawahi kuona maumivu makali kama yale. Ule mkuki ulivyoingia kama vile msumari umenichoma ndani ya moyo, maumivu makali sana, unaingia unaingia, huingii. Baadaye nikapiga kelele kwa sauti kubwa hadi watu ili washangaza pale, kitu gani kimempata huyu jamaa? Piga kelele kubwa, nimekubali, kama vile mithili ya mtu aliyewehuka fulani au mwenda wazimu fulani au kichaa, nimekubali. Sasa nilivyopaza ile sauti nimekubali, kilichotokea niliona maajabu. Mungu akiamua aokoe dunia yote kwa dakika moja, watu wanaokolewa. Kilichotokea baada ya kuweza kupaza ile sauti nimekubali, nilihisi kwenye mbavu zangu upande huu na huku, mtu kama vile amesimama nyuma yangu, kanishika. Alivyonishika kanigeuza, kwa sababu nilikuwa nimeangalia uelekeo wa Ribet. Sasa nimegeuzwa, alafu kanikimbiza kwa kasi kubwa, na mimi kwenye ule ukumbi nilikuwa sijawahi kuingia na nilikuwa hata sijui ngazi ziko wapi, lakini alivyonigeuza Mkono wangu kushoto, alafu kanielekeza kwenye geti fulani ilikuwa hapo. Nikakimbizwa vibaya sana na kama vile mithili ya kusukumwa. Nyuma yangu mtu ananisukuma, ananipeleka kwenye elekeo wa mbele. Sasa nilivyokimbizwa hadi huko mbele, nilivyofika mwisho kabisa kwa ule ukuta, ndio kuna ngazi sasa kwenda kwenye ukumbi. Kwa hiyo yule mtu nahisi kabisa nyuma yangu amenishikilia, ananikimbiza, ananipeleka juu ya ngazi sasa. Sasa nilipofika kule juu nikapokelewa na mwanamke mmoja, na ile semina ilikuwa ni semina ya wachungaji. Yule Fenon Fernandes alikuwa anawatia moyo ili waweze kufanya kazi kwa uvumilivu, na wakati huo Wakristo au warokole walikuwa wanapigwa vita sana enzi hizo za miaka 94. Kwa hiyo pale nilivyokaribishwa na yule pokelewa na yule mwanamke, akaniambia karibu sana mtumishi wa Bwana.
Sabora TV.